Wafalme, hakuna wa kulinganishwa na wewe, na kiganjani umenichora, kila siku mimi nibaki na wewe. Sikumbuki ya zamani, umeifanya historia, machozi yangu ulifuta, ile enzi nilipolia, yule yule alovuliwa mavazi akatemewa na mate, yule yule alopigwa mijeledi.
Yule yule.
Yule ndo Yesu wangu.
Dar Mjomba, Mungu amekupatia sauti na sijui yani nikwambie vipi, but Mungu amekubariki na sauti. Wewe ni msanii ambaye kipaji chako ni cha kutoka kwa Mwenyezi Mungu kabisa, haulazimishi,
Nashukuru sana.
Producer hafi.
inakuja. It's so natural mazee.
The producer does not die.
Kabisa. Raundi ya tatu ya Mambo Mseto, hiyo kazi ambayo imetoka imefanywa na Dar Mjomba hapa na ni moja kati ya zile kazi ambazo naweza sema kwamba ni zilishika sana, akiwa ameshirikiana na Alice Kamande, and you know how good Alice Kamande pia is. Wawili wakishashirikiana namna hii inakuwa ni janga la taifa kiukweli, kazi nzuri sana. Anyway, raundi ya tatu ndio hii hapa, Mambo Mseto kama kawaida, Muzade Kadot pamoja naye DJ Flash tunakukaribisha kwenye awamu hii hapa, ambao pia tuna interact kupitia kwenye mitandao Twitter, hashtag ikiwa ni
Nashukuru sana.
Mambo Mseto.
na Twitter handle zetu unaweza follow pia Radio Citizen at Radio Citizen FM.
At Celia Mutabi, at MzaziWillyMTuva, DJ Flash Kenya. Yep.
Anyway, tukiwa tunasonga tukija kwako Dar Mjomba, pole kwa yaliyokusibu.
Asante.
Ulienda ndani lakini umekaa ndani muda gani?
Miezi 5.
5 months tuseme.
Yeah.
Tell me the experience ndani ya jela.
Yaani mzazi, mimi unajua mimi sijawahi kushikwa tangu kuzaliwa. Yaani ilikuwa ni kitu fulani mpaka leo siwezi sema. Sikuwahi kufikiri naweza nikaona mtu anakufa karibu na mimi na hakuna msaada naweza nikampea. Yaani anakufa kabisa, unaona anateseka kupumua alafu anakufa na hakuna msaada naweza nikampea. Lakini ilifika wakati kama huo naona kitu kama hiyo. Nimeona watu wakipigana huko, yani vita, matusi iko huko. Yaani imekuwa ni experience ingine nashindwa kuongea kabisa.
Let me ask you, unasema umeshuhudia mtu akiaga dunia ukimwangalia kivipi? Alikuwa na nini?
Mtu alilemewa kupumua pale, alikuwa usiku nakumbuka kitu kama saa 3:30.
Nini kilitokea?
Alikuwa anahema ile unamwona anateseka. Nakumbuka nikamwambia toka pale kuja ukae hapa karibu na mimi kwa sababu huko watu walikuwa wanatumia mambo mengine. Kwa hivyo nikafikiria kuna sigara, kuna vitu vingi.
Wanatumia mambo kama gani? Bangi,
Kwa hivyo nikafikiria labda ile moshi ndio inamsumbua. Nikamwambia kuja ukae hapa karibu na mimi kwa sababu mimi situmii hizo vitu. Kwa hivyo alikuwa niliona kama ni moshi, sasa sijui kama ni hiyo ama ni kifua yake alikuwa na tatizo. Kwa hivyo vile alilala hapa karibu na mimi na ndiye alilala hivyo mpaka kuisha hivyo.
akafariki.
Haya, asubuhi kufika tunangoja amke, hakuamka tena.
Hakuna askari labda mngemuita kuja kusaidia?
Ikifika usiku pale saa 1 mlango ikishafungwa hata nini ifanyike, askari hawezi akafungua mlango.
Ngoja, naona kuna watu wanauliza ulikuwa umefungwa wapi? Kuna watu ambao hawajui kwamba ulikuwa umefungwa kwenye
Nilikuwa Thika prison.
Thika prison. So kuna mpaka uvutaji wa sigara, kuna mpaka bangi ndani ya,
Iko sana sana sana, iko sana sana.
na hakuna mtu anaweza kuripoti na hakuna hatua inaweza kuchukuliwa kuzuia. Ama mpigwi search.
Mambo ya huko, mambo ya huko
Make me understand.
siwezi nikasema sana, lakini mimi najua hata askari wanajua, labda wanajua kwa sababu wafungwa hawaruhusiwi hawatoki nje kwenda kununua. Kwa hivyo kuna kitu labda inafanyika, siwezi nikajua sababu inavutwa na wanaona pia, wana labda mkipatikana ile imepatikana ndio sasa mtapigwa, lakini wanajua iko, hao wanajua iko.
Ni bala. It is very sad kwamba ulipoteza mtu ukimwona, na unajua it's actually traumatizing. Najua kwamba hii ni kitu ambayo ilikuathiri sana. But nini kilitokea baada ya yeye mwenzao kufariki?
Ilinisumbua sana sana. Asubuhi tu walikuja wakaangalia, wakakuja na gari, wakapatia watu watatu wale walikuwa wanaonekana wako na makosa, labda sijui haujanyoa ama nguo yako ni chafu. Wakachukua watu kama wanne, wakapewa gloves, wakaambiwa beba weka kwa gari, na ndivyo hivyo.
Kingine ambacho umekishuhudia?
Kwa jela.
Ni mambo mengi sana, ingine pia huwa nashindwa kusema. Unaona mwanaume mwenzako akiwa mke wa mtu hapo hapo na hakuna kitu utaongea.
Eh?
Hiyo pia ni kitu ilikuwa inanishangaza. Kwanza ilikuwa inaniumiza sana sana sana. Unajua mimi wakati mwingi nilikuwa siwezi nikalala kwa sababu ya zile stress niko nazo kulingana na hiyo maisha napitia. Kwa hivyo alafu unaona Usiku tu wewe uko macho, watu wote wamelala, unaona watu wanaendelea na mambo mengine hapo kando yako.
Wanafanya mapenzi wanaume kwa wanaume.
Wanaume kwa wanaume kabisa, na anakubali tu wenyewe huyu ni mtu wangu. Na atapewa chakula vizuri, huyo mwenzake atamlisha vizuri. Sasa hiyo kitu ilikuwa inanishangaza kama naweza nikaona kitu kama hiyo inafanyika. Nilikuwa naona kama Mungu anaweza kasirika hata alipue hiyo mtaa yote kama vile alifanya Sodoma na Gomora.
Yaani ulikuwa unaona matukio ya Sodoma na Gomora kwa macho yako?
Nilikuwa naiona, mimi nilikuwa nasikia tu, lakini sasa pale nilijionea mimi mwenyewe kabisa kabisa.
Okay, so ukiwa mfungwa,
Hata mimi mwenyewe kuna wale walikuwa wanasema msanii wewe, unajua pale kuna TV iko pale, watu bahati nzuri jela siku hizo wameweka screen. Kwa hivyo kwa wakati fulani muziki yangu inapigwa hapo wanaona. Kwa hivyo mimi nikakuwa kuna watu labda wananipenda pia. Kwa hivyo kuna wanaume walikuwa tu like ukikuwa tu mtu wangu utakuwa unakula vizuri sijui nini.
ngoja, ulitongozwa na wanaume?
Lakini mara nyingi sana, hiyo hata si mara moja. Mara nyingi sana.
Reaction yako ilikuwa ni gani?
Mimi sasa mambo kama hayo siwezi kubali bana.
Lakini si wana nguvu, hawakutumia nguvu.
Hawezi kutumia nguvu kwa sababu pale pia jela kuna hawa watu wanaitwa kinara au kama prefect kwa shule yani. Wakiona kama unajaribu kudhulumu mwingine, wewe unaweza patiwa punishment, unaweza ambiwa maybe wewe ndio utaosha choo hii wiki nzima. Kwa hivyo hawezi tumia nguvu, wanakubembeleza. Utaona tu mtu anakuletea chakula yake, anakuambia kula hii.
Kumbe ndio kutongoza.
Wakati wa kulala labda kama wewe, kwa sababu ukiingia kama wewe ni mgeni au upatiwi hizi kama mattress hivi, wewe unalala kwa simiti. Kwa mfano mimi nilikuwa nalala kwa simiti hivi. Kwa hivyo ukiona mtu anakuambia bro, huwezi lala hapo na nakuonaga kwa TV, kuja ulale hapa na mimi kwa hii mattress, unafikiria ni uzuri labda, kumbe yeye anajua ni nini anatafuta. Sasa ndio utakuja kujua kesho yake.
Na kwenye chumba kimoja mlikuwa mnakaa watu kama wangapi?
Ilikuwa 220.
20 people.
220.
Wait, 220.
Kinatoshanaje chumba chenyewe?
Ni hall tu hivi kama vile classrooms huwa zinakaa za shule hivi. Tulikuwa watu wengi sana.
220.
That's why unapata wengine wanalala katikati, tulikuwa tunaita pipeline, hao watu wa katikati sasa hao wanalala kwa sababu mattress zimezunguka kando, nyinyi mko katikati. Kwa hivyo unapata watu katikati mmepangana hivi, mmoja amelala ameangalia huku, mwingine huku. Kwa hivyo hata ukikanyagwa huwezi ongea. Ukitaka kupenduka lazima uamshe huyu mwingine umwambie nimechoka hii sasa nataka kupenduka. Sasa ukipata yeye ameshavuta vitu zake amekasirika tena itakuwa vita.
Na katika hayo mambo ya watu kufanya mapenzi yanafanyika mbele ya macho ya kila mmoja hapo ambayo yuko ndani.
Wengine wamelala, watu wengi wanalala kwa sababu mnaamshwa asubuhi sana. Kwa hivyo mimi nilikuwa nashindwa kulala kwa sababu ile stress. Alafu mimi nilikuwa nimewekwa nalala karibu na chooni pale. Kwa hivyo kuna watu wakija pale wakifungua mlango, wakifunga inakuwa siwezi pata usingizi. Lakini watu wengi wamelala, but watu wanajua, wengine wanajua. Na ndio maana wanasema ule ni mke wa huyu. Inakuwa hivyo.
It is very, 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 very sad kwa kweli.
Crazy.
Ni kitu ambacho kinahuzunisha kwa kweli na kinahuzunisha sana. Ni baadhi tu ya matukio ambayo Dar Mjomba aliweza kukutana nao pale jela. Atakuwa narudi ataweza kusimulia machache mengine na mwamko wake mpya baada ya kutoka jela, baada ya kuchangiwa na wasanii na wahisani ambao walijitokeza kwa ajili yake. Atakuwa anazungumza.